Umoja unatoka mbali. Usipokuwa na umoja moyoni, utakuwa na umoja na mume wako na mke wako. Ndio maana tunasema kutoa ni moyo, vidole huachia. Yaani usipokuwa na amani moyoni na akilini na utulivu, utakuwa na utulivu nje. Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia ndani. Usitawale mazungumzo, ngoja mwenzako amalize. Kuna katoto nilienda kutembea familia fulani, katoto kakawa kanaongea. Sasa akasema, wewe mtoto ungoje wazazi wamalize, bado baba anaongea. Akasema, father, huwa hawamalizi. Huwa wafanyi nini? Hawamalizi. Ninakuomba, kuna vitu ambavyo usivichukulie poa. Nimesema kitanda usikichukulie poa, wewe usijichukulie poa. Alafu nimesema sisi usiichukulie poa, lakini na ulimi usiuchukulie poa. Ulimi usiuchukulie poa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza, ni kama moto. Ulimi usiuchukulie poa. Mapambano mengine katika familia ni kwa sababu ya ulimi. Ndio maana Mungu anaujua ulimi ni kiungo hatari sana, alikiwekea kuta mbili, kuta ya meno na kuta ya mdomo. Kaa huko ulimi, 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 ulimi. Yaani usiuchukulie poa ulimi, utimie kusifia mwenzako, mpongeze. Aweza akatoka saruni ukakaa kimya. Anatoka saruni unakaa kimya, anakoa unakaa kimya, sema pole sana. Anapiga chafya unakaa kimya, amepika chakula kizuri unakaa kimya, na huyu analeta kitu unakaa kimya. Hapana, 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 usikae kimya. Ulimi kiungo cha hatari sana. Usiachukulie poa mwenzi wako huyo, usimchukulie poa, kwa sababu itakula kwako. Ampendaye mke wake anajipenda yeye, ampendaye mke wake anajipenda yeye. Kuna mwanamke mmoja, siwezi nikamtaja jina, aliishi kwa shida na mume wake. Mume wake akamwacha, hakuna matunzo, hakuna nini, na ameugua vibaya sana, ana watoto, ana matunzo, na kule jamaa anapeta, ana mshahara, ana hela, hakuna kinachorudi hapa. Mwanamke akaanza kupambana na watoto wake, akawapeleka shule, akawa anawaambia, nyie watoto, naomba pole pale mnaposoma, soma kama mmetumwa na kijiji. Siwezi nikawaambia era ninayowasomesha nimeipata wapi. Akawasomesha kwa shida, lakini wote wakamaliza form 4, wakamaliza form 6, wakamaliza vyuo vikuu, wengine wakaenda masters, wengine wakaenda nchi za nje. Alikuwa anapata mateso sana mama huyo. Watoto wakaamua kumjengea nyumba nzuri, bonge la nyumba, bonge la nyumba nzuri sana, bonge la nyumba. Baba yake kule alipoenda akaugua, yule mwanamke akamwacha. Akamwacha. Siku moja akarudi na begi. Yule akasema, vipi nimekuja? Sasa nimekuja kufanya nini? Nimekuja kwenye nyumba yangu ambaye hakujenga. Akasema naweza nikakupokea kama mgeni, lakini begi libaki nje. Begi libaki nje. Begi libaki nje. Watoto wake ikabidi watoke huko waliko waje kuangalia hiyo kesi na hawajawahi kumuona baba yao. Wanamsikia kwenye bomba. Wakasema, wewe mgeni ni nani? Sasa mimi mgeni, sema si baba yenu. I'm your father. Ni baba yenu. Sasa baba yetu? Hapana. Wewe sio baba yetu. Wewe ni mzazi wetu, lakini sio baba yetu. Wewe ulituzaa, lakini wewe sio baba yetu. Una sifa za baba. Una sifa za baba. Lakini nataka kusema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe.
Huyu mke amehangaika, watoto ameweka sawa, na watoto hata wangemweka vizuri baba yao, lakini aliyomtendea mama yao, hata mama ana ujasiri, ana ujasiri. Baadaye kisa kilichoendelea siwezi nikawaambia, lakini wakawa wanamsaidia, lakini wanamsaidia kidogo kidogo kwa kupima kwa kijiko. Lakini hayo yote aliyatenda yeye mwenyewe, hayo yote aliyasababisha yeye mwenyewe. Angemtendea mema mke wake, mambo yangekuwa vizuri, asingepata kidogo cha kijiko, lakini yote aliyasababisha. Ndio maana somo la leo ninasema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Unapomfanyia mazuri unajitendea, unaposema mazuri unajitendea, unapomwandalia maisha mazuri unajitendea. Lakini unapomnyanyasa, naye anakuwa na hasira ya maendeleo, atafanya kazi, atafanya vitu vya maana, na utabaki kulalamika, utabaki kulalamika. Ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Naomba ulimi usiuchukulie poa. Namaliza, cheti cha ndoa usikichukulie poa, cheti cha ndoa usikichukulie poa, kwa sababu hiyo ndio kinaonyesha haki zako. Cheti cha ndoa usikichukulie poa, cheti cha ndoa usikichukulie poa. Ndio maana baada ya kufunga ndoa watu waga wanaviinua, wanavionyesha, na watu wanapiga makofi, wanapiga makofi. Kuna mwanaume mmoja alikaa na cheti cha ndoa anakizungusha, anakiangalia, anakizungusha, mpaka mke wake akamuuliza, hivi mbona unakitazama sana? Umekumbuka siku tulipofunga ndoa? Akasema hapana, nataka niangalie kama kina expiry date. Na mwanaume mmoja aliwahi kuniuliza mwanamke akasema, hivi baba, kile cheti cha ndoa ulichotupatia ni cheti cha ndoa kweli? Akasema ndio, si ni cha serikali, si cheti cha ndoa. Sasa kuna shida gani? Akasema hapana father, hapana, sio cheti cha ndoa, nafikiri ni cheti cha ngumi. Mimi nimepigwa. Nimepigwa. Cheti chako kitunze vizuri, hizo ndizo haki zako. Kizuri. Kuna vitu lazima katika maisha usivichukulie poa. Space, namaliza na hii nafasi, usichukulie poa. Space. Mke wako mpe space, awe na muda wa faragha. Nimesema mfanye mambo pamoja, lakini kuna wakati muache awe yeye, kwa sababu wewe anaandaa surprise, anaandaa zawadi ya kupatia ambayo ni surprise. Sasa nataka haya yaandae kifichoni ili ije iwe surprise. Mpatie nafasi, mpatie nafasi, mwache awe yeye. Vitu vingine mpatie muda wa kufanya mambo yake kama yeye. Mpatie muda, mpatie fursa, mpatie faragha, mpatie nafasi ya kufanya mambo yake. Tunaelewana? Mfano nao utoa ni huu. Mwanamume ameenda jikoni, anakuta mwanamke anakaanga yai, anamtazama. Okay. Oh, no, no, be careful. Geuza, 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 geuza. Weka kijiko, geuza hivi, geuza. Okay. Sasa katakata vitunguu na vitunguu. Katakata, weka, weka na ishara, weka. Chumvi, una chumvi, weka chumvi. Mpaka mwanamke akasema, bwana nipe space, nipe nafasi, nipe nafasi. Kwani kila kitu wako unanisamia? Na wana wasema nikupe nafasi. Mimi wakati naendesha gari waga unasemaje? Hapo hapo shika breki, piga honi, piga honi, kuna mtu. Mimi huwa sihitaji nafasi. Sasa mme wako mpe space, mke wako mpe space. Kuna wakati anahitaji kufanya vitu vya kwake yeye kama yeye, ingawa kuna vitu mtafanya pamoja, lakini kuna vitu fulani anataka viaddress yeye mwenyewe, avifanyie kazi yeye mwenyewe. Mpe space na mtrust na umwamini. Mpe space, mwambie jirani yako mpe space, mpe nafasi. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu aliyetuangazia. Tunakushukuru kwa zawadi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni la kuiongoza wanandoa. Tunakushukuru kwa mawaidha haya. Tunaomba wasaidie wanandoa wayafanyie kazi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda polisi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda mahakamani. Tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie yale tuliyoyasema, kila mtu ayaweke katika maisha yake, aweke katika ndoa yake, yaweze kumsaidia. Yote iwe kwa ajili ya utukufu wako, yote iwe kwa ajili ya kudumu hiyo taasisi ya ndoa. Tunaombea wanandoa wote, Mwenyezi Mungu wabariki, bariki mawazo yao, bariki mipango yao. Tunaombea wasijichukulie poa, kila mtu ajithamini, kila mtu ajiheshimu katika ndoa. Tunaomba wasichukulie kitanda poa.
Kitanda ni mahali patakatifu, kitanda ni mahali pa kutafakari. Tunaomba wasichukulie muungano wao poa, wasichukulie majadiliano poa, wasichukulie ulimi poa. Tunaomba Mwenyezi Mungu ubariki, ili katika familia zao mambo yatakapoenda vizuri na taifa linaenda vizuri. Maana mambo mengi ya taifa yanaanzia katika familia. Taifa litakapo familia itakapostawi na taifa linastawi. Familia inapostawi, kigango kinastawi. Familia zinapostawi, parokia zinastawi. Parokia zinapostawi na jimbo linastawi. Jimbo linapostawi, baraza la maaskofu lote linastawi. Tunaombea Mwenyezi Mungu upande wao, bariki watoto wao, wakuwe kama na Yesu Kristo alivyokuwa, wakuwe kimwili, wakuwe kisaikolojia, wakuwe kimaadili. Tunaombea wape afya njema ya mwili na roho. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwe mbele yao, uwe nyuma yao, wasaidie katika mipango waweze kufanikiwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.